Vya uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, tayari kabisa kwa ajili ya kuelekea kwenye mpambano wa kombe la shirikisho la Azam Sports ambapo wanaaminyana dhidi ya Biashara United maarufu kama wanajeshi wa mpakani, na unaweza ukaona namna ambavyo wanawasili hapa Benjamin Mkapa, na wamekutana mara kadhaa miamba hii miwili. Kumbuka Biashara walikutana nao msimu uliopita wa kombe la shirikisho kwenye hatua ya nusu fainali, na Yanga walishinda bao 1-0, bao la Yakuba Sonyi. Leo itakuwaje? Na nafasi nzuri pia ya kuweza kuona kile ambacho kitajitokeza. Yanga ndio hawa ambao wamekwisha fika hapa, na tunachosubiri ni wachezaji kuanza kuteremka kwa maana ya kushuka na kusogea katika. Huyu ni Fiston Kalala Mayele, Bakari Nondo Mwamnyeto, nahodha wa Yanga Afrika, na huyu ni Djigui Diarra, goalkeeper wa Yanga si Moloko, akiwa ameteremka tayari kabisa kwa ajili ya kwenda kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Huyu ni kocha wa magolikipa wa Yanga Afrika, na huyu ni Zawadi Mauya ambaye alisajiliwa na Yanga akitokea Kagera Sukari. Huyu ni Heritier Beneza Makambo ambaye tayari pia ameshuka, na huyu ni Dennis Nkane Wonder Kid. Huyu ni Abu Twalibu Msheri, mlinda mlango wa Yanga Afrika, na Yanga akitokea msimu huu, moja kati ya vijana wenye vipaji vikubwa kabisa. Huyu ni Khalid Aucho na huyu Paul Godfrey Yusuf Athomani kutokea Biashara, Dickson Ambundo pia, Balama Mapinduzi, Elia Kipenseli, Yannick Bangala, kiungo moja matata sana. Huyu ni Faridi Musa Maliki kijiunga na Yanga akitokea Tenerife. Huyu ni kocha Nasreddin Mohamed El Nabi, kocha mkuu wa Yanga Afrika. Huyu ni Cedric Kaze, kocha msaidizi wa kikosi cha Yanga, wanapenda kumuita mzee wa Kazelona. Kaseke haya pia tayari amekwisha shuka ndani ya basi tayari kwa maandalizi ya mapema. Abdalla Fei Toto. Jaribu kufuatilia baadhi ya vitu vya kiitifaki. Saido Ntibazonkiza na huu ni fitness coach, kocha wa viungo. Haya. Faisal bila shaka jaribu kujiuliza wapi kiatu kipo. Yes, begi lake tayari amekwisha lipata na yeye anakwenda kujiunga na wachezaji wenzake Faisal Abdalla Feitoto. Na hivyo ndivyo ambavyo Yanga Afrika wamewasili na wako tayari kwa ajili ya kuanza mazoezi ya mapema kuikabili Biashara United. Kaa karibu na Mpenja TV, tunakuletea kila nukta ya jambo kutokea hapa Benjamin Mkapa. Mimi ni Oscar Nixon, mwenzangu ni Asha Kabuga.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili.
Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari hiyo.
Kili kili. Panda juu.
Au nikamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.